Kupima shingo yangu hivi, kwa nitapima lile tobo langu. Tobo langu nitakiwa lije lifike labda kwenye inchi 4.5, hapa ni mwisho. Sawa? Kwa hiyo sasa hapa nitaangalia upana wa tobo langu natakiwa uwe inchi ngapi? Labda niweke labda inchi 2. Ukiweka inchi 2 maana yake itakuwa tobo litakuwa na inchi 4. Ukiweka inchi 1.5 maana yake tobo lako litakuwa na inchi 3. Kwa hiyo mimi nitaweka inchi 1.5 ili tobo langu lisiwe kubwa sana. Sawa? Kwa hiyo itakuja mpaka hapa. Sawa. Kwa hiyo likija mpaka hapa nitachukua rula yangu hii, nitaifanya hivi. Sawa. Nitatengeneza kaduara. Sawa. Sema duara hili. Sawa, itakuwa hivi. Kwa hapa tayari nitakuwa nimeshatengeneza. Kwa sababu huu mstari unatakiwa uje utokezea. Hii kaba shingo inapokuja kuzunguka hapa, inakuja inazunguka pamoja na hii shingo. Kwa hiyo hapa patakuwa hapana uwazi, lakini uwazi wetu utakuwa kwenye tobo hapa. Sawa. Kwa hiyo hapa naweza nikakata. Sawa? Naweza nikakata, ila ngoja kwanza nikate hivi, nakata kwanza hivi. Sawa. Bega nakuja nakata hii. Ukifika hapa unaenda hivi. Sawa? Unakuja hivi kama inchi 1. Ukija inchi 1 afu ndo hivi unakuja huku. Sawa? Niliwafundisha jinsi ya kuacha hizi inchi 1. Sawa? Kuja hivi. Sawa? Kwa hiyo hii hapa tunatoa, hii hapa ni ya kuja kutoa. Hii hapa nimeiacha ina maana yake. Kwa hiyo tukija tukikata hii, hii ina asili ya kuwa ndogo hii. Kwa ndio maana tunaingia huku kama inchi 1 afu ndio tunakuja tunashape. Wakati wa kushona kama kwa hapa itakuwa la kushape, utashape. Sawa? Kwa hiyo hapa mpaka tukate kipande cha nyuma kwanza. Tukikata kipande cha nyuma ndio tunakuja tunatoa nyonyo sasa. Sawa? Kwa hiyo tukate kwanza kipande cha nyuma ndio tuje tu cha nyuma. Utachukua tena kitambaa chako utakunja mara moja hivi. Ukisha kunja mara moja kipande utaweka hapa juu. Sawa? Ukishaweka juu utaacha alama ya zipu kidogo kama inchi 1. Ehe. Ukiacha alama yako ya zipu hii utaweka hivi. Sawa? Haya, nataka nikuonyeshe hapa jinsi ya kuchora. Kwanza huku utachora kawaida. Sawa? Na mstari yako hii. Sawa? Na mstari wa bega. Sawa? Yes, lakini sasa shingo ya nyuma na mbele havilingani. Sawa? Shingo ya mbele na nyuma havitaki kulingana kabisa. Kwa sababu ngoja nikufundishe hapa jinsi ya kuikata. Kwa kupima hiki kipande cha nyuma, kumbuka kipande cha nyuma hakina nyonyo. Hiki kipande tumeongeza hizi inchi 2 kwa sababu hiki chenyewe tuna nyonyo kwa sababu kitakuja kitoe hii. Lakini kipande cha nyuma hakina nyonyo, darisi yake inatakiwa ije hapa na hii ije huku. Sawa? Kwa hiyo kitakuwa hivi. Haya, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo tutapima tena nini? Tutapima tumbo na kifua. Tutapima tumbo letu. Tumbo letu tusema 32 ambayo ni inchi 8 kinaishia hapa, si ndio? Inaishia hapa. Kwa hiyo tutaongeza tu inchi 1.5 au inchi 2 kwa ajili ya kushona, au tunaongeza tu inchi 2. Nakuja hapa. Sawa? Haya, tunakuja kifua. Kifua chenyewe tulisema ni 9 ambayo itakuja ni hapa. Ukikunja hivi maana yake inakuja ni hapa. Sawa? Alafu tukiongeza inchi 2 alafu kinakuja ni hapa. Sawa? Yes, nakuja ni hapa. Kwa hiyo sasa hapa kinachofanyika sasa ni kunyosha mstari wetu utakuwa ni hapa. Yes. Haya, tukitoa hivi nitachukua tu rula yangu, nitanyoosha mstari wangu hivi. Sawa? Nitakuja na huku nitanyosha hivi, nitakuja na hapa nitanyosha hivi, nitakuja na hapa nitanyosha hivi. Sawa? Kwa nikinyosha hivi nakuja na hapa inchi 1 yangu ambayo ni ya kushape kwapa. Sawa? Tunakuja tunaingia hapa inchi 1 kama kawaida. Kama una rula yako kama hivi. Sawa? Rula yako. Kwa hiyo nitachukua rula ndio utashape kwapa. Kwapa la nyuma. Sawa? Kwapa la nyuma itakuwa tu hivi. Kwapa la nyuma lenyewe hamna haja ya kuingia inchi 1 kwa ndani, maana yake lenyewe linanyoka tu moja kwa moja kama hivi.
Sawa. Alafu tukija huku kwenye shingo ya nyuma, sawa? Shingo ya nyuma, kwa sababu hii inatakiwa ije hivi. Shingo ya nyuma tunaanzia kupima hapa kwenda hivi. Tutapima inchi 3 kamili. Sawa? Inchi 3 kamili iwe hivi. Sawa? Huku utaingia inchi 1 tu, inchi 1 utakuja hivi. Sawa? Haya. Ngoja nikupe sasa hesabu ya hapa. Hapa tumeingia inchi 3. Hivi vipande vipo viwili. Tukija tukikunjua ni inchi 6. Sawa? Itakuwa inchi 6. Alafu na vile vipande vya mbele vina inchi 5.5. Manake inchi 5.5 manake itakuwa kwa vile ipo upande wa kushoto na kulia itakuwa ni inchi 10.5. Haya, tukija tukijumlisha na hii manake itakuwa 16.5. Sawa? Yes. Kwa hiyo hesabu yetu ya shingo itakuwa pale pale. Kwa nitakata tu hivi. Sawa? Kuja nikate shingo. Nitakata na huko. Itakuwa hivi. Sawa? Huku tutapasua kama kawaida. Sawa. Kisha pasua hivyo, tutachukua hiki kipande hiki. Sasa tunataka tukate datsi kwa pamoja, datsi moja kwa pamoja hivi. Kwa hiyo nikikiweka hapa kitakuwa kiko sawa. Sawa. Na kilinganisha. Alama zipo, hakikisha imebaki. Kibaki hivi inakuwa ipo sawa. Kwa hapa na yani hii hapa mstari na hii ya nyuma inatakiwa iwe sawa. Kwa hapa ili nikate datsi nitakata kwenye hii mstari huu. Nitakata kwa pamoja hivi. Nitakuja nitapandisha darts yangu hii mpaka huku juu. Sawa? Kwa nikisha kata darts yangu hii, nitatoa hivi vipande vya juu. Sawa? Nitabaki na hii. Nitashape tu kidogo hapa, yani kidogo tu ili kusudi kwamba darts yangu wakati nashona ikae vizuri. Kwa hivi vipande vitakuwa ni vya kushona tu hivi, havina shida. Sawa? Havina shida kabisa. Sawa? Kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa? Itakuwa hivi. Kwa hapa tunakuja tunakata tobo tena. Ngoja tumalizie kwanza hivi vipande. Chukua hivi vipande vingine wakati wa kukata ndio unaanza kuvikata sasa. Unachukua hiki, unatengeneza nyonyo yako. Hii inaitwa princess darts. Ehe, unatengeneza hivi. Sawa? Kisha tengeneza hivi, unakuja unatoa na haka hapa, kuja hivi. Kwa hiyo nyonyo lako linabaki hivi. Sawa? Kisha baki hivi, unakuja unakata na shingo yako sasa. Unakata hivi. Mpaka hapa. Kisha kata hapo, unakuja hivi. Unakuja hivi. Hivi. Tayari utakuwa umeshatengeneza shingo yako vizuri. Umeona? Kwa hapa kama hapa tungeweka inchi ngapi? Nilikwambia kwamba ukiweka inakuja inakuwa inchi 3, na hapa penyewe imeshazidi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaipunguza, unaweza ukaweka hata inchi 1. Ukiweka inchi 1 hapa bado hujageuzia. Sawa. Kwa hiyo kama shingo yako ile itakuja ipite kwenye humu, itakuja ipite izibe hapa, itaenda hivi. Kama unataka kuinyoosha maana yake hapa unaweza ukafanya tu hivi. Mfano mimi unataka kawe karefu kidogo, ila kasizidi kifua, unafanya tu hivi. Sawa. Yes. Kwa nakuwa hivi. Sawa. Kwa hapa nakuwa umeshatengeneza tobo tayari. Kwa wakati wa kugeuzia unageuzia kwanza hii tobo, ukishageuzia tobo unaingiza humu, mwisho wa siku ndo unakuja unaunga nyonyo zako hizi mbili. Sawa? Unaunga nyonyo zako hizi inakuwa hivi. Hii moja inakuwa huku. Sawa? Unaanzia kushona huku kwa chini huku, unalinganisha huku, unakuja unatengeneza nyonyo mpaka huku. Alafu na hii unakuja hapo unaanzia hapa kwenda hivi. Sawa? Hakikisha umegeuzia hii kwanza ndo unaunga nyonyo. Sawa? Yes, kwa sababu ukigeuzia hii ukiweka lining yako hapo ukigeuzia ndo unakuja inapata balance ya kugeuzia. Shingo ndo inakuwa ya mwisho. Sawa? Yes. Kwa hapa ngoja tuweke tobo la nyuma.